Ya mashabiki wenye uelewa mkubwa kabisa wa football. Mimi nataka dakika 90 kiufundi, tathmini yako bwana Kailin, namna ambavyo umeutazama mchezo. Mnyama amepoteza kwa mabao mawili dhidi ya Azam. Umeona nini jicho lako kabisa katika huu mchezo?
Matola amekubali kupanga kikosi ambacho kimeonekana yeye ni underdog mbele ya Azam Sports Club. Hata ukimuita shabiki yote wa Simba atakubali hicho kitu. Kikosi kilichopangwa, Matola alikuwa anaandafia uchezaji wa Azam FC. Azam kaingia na kikosi chake kile kile. Kitambala alikuwa mbele, alichokuwa ana win, alikuwa ana win uwezo wa mabeki pale nyuma. Ulikuwa unaona akiweka bodi, hana uwezo wa kutani na mpira Kitambala, lakini ana uwezo wa kutumia nguvu zake. Angalia pale safu ya ushambuliaji, una Budo mzee wa TikTok, una Mukwala, wamepata open play wa TikTok, una Mukwala, wamepata open space ngapi pale mbele?
Budo mzee? Ndio.
Open space ngapi wamepata? Lakini hakuna hata moja iliyoleta hatari kwenye lango la Azam FC. Lakini angalia Kitambala amepata nafasi nyingi sana. Shida yake ni moja, hana uwezo wa kutana, hana uwezo wa kufanya maamuzi kwa uharaka. Lakini alipopata mpira ambao anaangalia goli, hakuwaza mara mbili, akashuti. Baada ya kuingia Akaminko, baada ya kuingia na Saaduni, angalia safu kuanzia katikati ilivyo katika ya Simba. Mchezo wa leo, wachezaji wa Simba, mashabiki wa Simba warudi kwa kocha wao. Yeye aliamua kupanga kikosi kikawa kama underdog mbele ya Simba ya Azam Sports Club.
Manake Matola alikosea kwenye selection ya kikosi.
Exactly. Morris Abraham ni mchezaji mzuri sana, lakini ni machachari asiyekuwa na hatari. Morris mtolee hesabu, atokee nje dakika 45, watu washachoka, niambie anaenda kukata upepo kwa watu wangapi? Lakini kaamua kumuua Morris, kumwanzisha dakika 45 za mwanzo. Hilo ndo kosa la kwanza. Mtoe Morris nje, aanzie benchi aje aingie, uniambie kitu gani kinatokea. Yeye kaenda kumuua. Okay, Kibisawala kashaonekana kakata upepo, ina maana hakuna mchezaji pale. Where is Awesu Awesu? Ni injury.
Wapo.
Kwa nini amchezeshi? Kwa hiyo yani kuna namna wao wenyewe wawaze ni kitu gani wamekosea. Hii sisi kwetu tunasema
Sasa nini kifanyike? Kwa sababu Pantev ametoka wamemlaumu.
mimi
Matola mechi hii imempalia wanamlaumu.
kwa leo kakaangu Dede mimi kwa leo sina cha kuwashauri.
Nini sasa kifanyike?
Kama waliambiwa wakale na mkutano ukaahirishwa, mimi ni washauri nini wataelewa. Iendelee hivi hivi. Matola apewe mkataba tukutane dabi.
Mwezi wa tatu.
Matola apewe mkataba tukutane dabi. Sisi hatuna doubt. Hatuna cha kuwashauri. Mimi ni mshauri nini? Kama wao danganya toto tu, akili ni A E I O U. Nendeni break mrudi, kikao kimeisha kwenye uwanja, utawashauri wataelewa kitu. Wataelewa kitu hapo ndani. Wao wenyewe wafanya wanachofanya. Alafu mpira ni kama marathon. Yanga tulienda kucheza, mimi najivunia Yanga kwenda kupoteza alama 2 Sokoine kuliko kuja kupoteza alama zote 3 nikiwa nyumbani. Ni aibu shehe.
Bwana Mister, mbona yani kama unakubali afu kama yani unaitikia hivi afu kama unakataa.
Of course kuna baadhi ya maneno ameongea fact sana, hilo sikatai, ila kuna baadhi ya vitu sehemu alikuwa anaenda tofauti akienda kwenye timu yake. Kwa siku ya leo, mchezo wa leo tumepoteza.
Akienda kwenye timu yake unasikia tofauti.
Yes, ya Yanga. Najua ni shabiki. Yes, lakini ameongea fact sana.
Ndio.
Leo tumepoteza, tujipange mechi ijayo, yote ya yote tukubali. Lakini hawa ambao wametufunga leo wanagawa tamu kila timu. Kwa nini tumefungwa sisi leo? Mchezaji ubovu, kocha mbovu.
Kwa hiyo nyinyi ndio wagawa utamu sasa. Maanake Ahmed alisema mgao utamu ni mechi tatu.
Yes, tumekubali.
Leo mechi ya tatu hiyo.
Tumekubali, tumegawa tamu. Tumekubali ndio.
Lamba lamba watu wamewapa utamu.
Sawa, Isa ngoni kalale, tumekubali. Asante sana Isa.
Poa mwanangu tuweze. Pole.